Huwezi ukamsingle out mchezaji kwa sababu football ni mchezo wa timu, timu nzima mtakiwa mwajibike, lakini kuna muda golikipa ukifanya kosa, kosa lako linaonekana zaidi, kwa sababu wewe ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo ina maana ukifanya kosa wewe ni mpira umeingia nyavuni. Kamara hakuwa na sababu ya kwenda kuudaka ule mpira, amedive kwenda kufuata. Of course alikuwa anataka kutengeneza labda tension, kuzungumzwa na nini, lakini hiyo ni
Ile ilikuwa ni kama kutafuta kiki fulani hivi.
Of course ile ni mechi kubwa, huwezi ukafanya mistake kama ile kwamba kwenda kuchukua ule mpira ambao ulitakiwa tu uongezee kasi utoke, wewe unaenda kudaka mpira kama ule alafu
Ni sehemu ya kazi yake.
Sehemu ya kazi ya golikipa ni kuhakikisha mpira uingii nyavuni kivyovyote vile, iwe ni utoe, upige uende mbali, lakini sio kuudaka. Unajua kuna mazingira ambayo mpira huwezi kwenda kuudaka. Kwa kile alichokifanya jana Kamara, yes, alienda kuhakikisha mpira ambao ulikuwa unaelekea nje, lakini unahakikisha vipi? Kwa nini baada ya kuona mpira unaelekea nje asingeweza kukunja mikono yake? Kwa nini alikuwa anataka kwenda kudaka ule mpira? Ama kwa nini asingeugusa tu ukaenda sehemu nyingine? Kuna maswali mengi ambayo Kamara lazima aweze kujibu. Ile goli kwa 100% atawajibika kwa sababu kosa lake limerudisha mpira on play na Yanga akaweza kunufaika. Kwa kama asingefanya lile kosa, who knows, labda mechi ingeweza kuisha kwa sare ama suluhu ya kutokufungana, naweza nikasema hivyo. Kwa ni makosa machache ambayo ameweza kuidefine ile mechi jana, na Kamara hili ni kosa la pili consecutively anafanya linaigharimu timu ya Simba. La kwanza dhidi ya Coastal Union, goli la pili lile ni goli lake, yani hawezi kukataa. Jana goli dhidi ya Yanga ni la kwake. Kwa hiyo golikipa ambaye umeaminiwa na timu kubwa kama ya Simba, timu ambayo inatafuta ubingwa kuweza kurejesha heshima yake, hauwezi ukawa unaendelea kufanya makosa ambayo yanaigharimu timu.